Sekeli anakula ngoma taratibu taratibu, mambo yanaenda namna hiyo. Yeye hajapiga msuli wala nini. Vazi alilolivaa hapa ndilo vazi ambalo alivaa siku anamfunga goli 5 Simba Sports. Leo amelirudia. Sijajua ana maana gani kurudia vazi hili, lakini ngoja nizungumze naye. Vipi?
Safi, mambo yanaendaje?
Yaani unafurahi?
Sasa na amani tele sana. Yaani muda ndio ule ule, kama unakumbuka interview tuliofanya iliyopita. Wakati ndio muda wake huu. Kwa hiyo mimi niseme labda niwe na amani na furaha kikweli. Kwa sababu si imefika, kwa sababu kuna wengine hawajafika siku kama ya leo, ambao wapo wengine wapo hospitalini, wengine wametangulia mbele za haki, lakini si Mwenyezi Mungu ametujalia tumefika siku ambayo tutakuja kuona wananchi wakiandika historia kwenye hatua ya magrupu. Kwa hiyo kweli nafarijika na amani sana.
Bana, Ahly huyu hapa. Mliimba sana Mamelodi sijui nani Ahly wote tunawaamudu. Mwamba mkapangwa naye mechi ya kwanza nyumbani.
Mechi ya kwanza kama unaiona hii hapa, tunaanza nao leo. Nitegemea tutaanzia kwao, lakini wanaanzia kwetu. Na kama unakumbuka vizuri kuna mechi iliyopita ambayo tumemshona mtu goli 5, nilikuwa nimevaa hivi. Sio kwamba jezi mpya sina. Na mtu mbona kavaa vile vile jezi? Mimi nimevaa makususi jezi kwa sababu huu mkato niliovaa leo ndio mkato nilimpiga mtu 5. Na bahati mbaya zaidi hii mikato nikivaga hivi mtu anakula 5, kule cha mwanzo mkula tu 5, kwa nimevaa hivi hivi. Kwa hiyo nikasema sasa ili mambo yasije yakabadilika. Kama wananchi wataniambia nivae jezi mpya, kinachotokea sinilaumu.
Lakini ile nivae hivi.
Lakini nimevaa hivi hivi makusudi ili mzigo urudi wa kutosha, ili watu tufurahi hapa.
Naamini mnakwenda kupata matokeo mazuri mbele ya Ahly, bingwa mtetezi, lakini nyie mkiwa mmecheza fainali ya shirikisho. Wanakutana wana fainali wawili leo.
Ya, leo kitu kingine wana finali wawili wanakutana, lakini cha kuchagiza zaidi mwenyekiti wa vilabu vya Afrika ni rais wetu wa Yanga Afrika. Kwa hiyo na sisi mashabiki wa Yanga Afrika ni wenyekiti wa mashabiki barani Afrika. Kwa hiyo ukichukua hilo, ina maana Ahly wanakuja hapa wakiwa wanatambua kabisa hapa ndio kuna viongozi wanatoka wa vilabu Afrika, kwamba mwenyekiti wa vilabu barani Afrika yuko hapa na timu yake anacheza naye leo, na sisi mashabiki, wenyekiti wa mashabiki barani Afrika tuko hapa. Kwa hiyo akija lazima wakutane nao mtetezi, lazima tupate ushindi. Kwa hiyo ni waonye tu, kweli tunawaheshimu. Ni timu kubwa, wametangulia, wana kikosi kizuri, lakini mwisho wa siku sisi moja kipindi ambacho tunahitaji matokeo. Tunahitaji matokeo tukiwa Benjamin Mkapa, kwa sababu mechi ya kwanza tumeshapoteza tukiwa ugenini, ila leo tukiwa nyumbani kwetu tunahitaji tuvune point 9 tukiwa nyumbani kwetu. Kwa hiyo tunazipataje? Lazima tuanze na Ahly leo hii.
Uhakika?
Leo ni uhakika kikweli. Yaani pointi 3 leo hakuna pa kupepesa, kwa sababu hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali leo tutoke bila point.
Ahly ni mpinzani mgumu lakini.
Yes.
Ahly ni mpinzani mgumu.
Yeah, mpinzani mgumu, ni amecheza finali na bingwa mtetezi wa mashindano hili, na mimi pia nimecheza finali. Kwa hiyo maana tunakutana watu ambao kama ulivyodai ni watu wa finalist ambao tumecheza finali za msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho na kombe la ligi klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo leo tunakutana ni kama finali tena pia. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu, anatuheshimu pia na sisi tunamheshimu. Ninavyosikia moja mpaka na vijiko, lakini sisi tunajua bana vijiko havichezi au mapipa ya chezi. Mpira dakika 90 tutamuonesha kile ambacho tumejaliwa.
Hamna. Au kwa sababu umevaa hivyo.
Leo hamna cha kusema, hamna cha kusema. Zimepungua sana, amepuruchuka na 3. Yaani leo akijitahidi kakaza kule kule, kakaza buti yani. Hebu hiyo kakaza buti na mvua imenyesha, lakini kama mvua haijanyesha na joto hili. Mtamuokota hapo leo.
Shukrani sana.
Asante sana, asante sana.